Kama ulikuwa ukidharau miti, basi kuanzia leo hacha kabisa kudharau miti, kwa sababu miti ni tiba kubwa sana. Miti ni tiba kubwa sana. Miti inatibu maradhi mengi sana katika mwili wa binadamu, na hata hao wanaotutengenezea dawa wanachukua miti na kuweka kemikali zao. Sasa leo mimi nakurudisha Edeni, turejee Edeni ambapo mababu zetu walikuwa wakitumia miti, na turejee asili yetu ya mwana wa Afrika, kwa sababu ndiyo iliyotukuza sisi tukiwa wadogo mpaka leo tumekubwa, lakini baba zetu na mababu zetu walikuzwa na hii miti katika tiba. Wakati huo sayansi ilikuwa haipo kabisa. Leo ninauzungumzia mti ambao tunauona hapa pichani, na huu mti unaitwa mpapatiko au mpapa. Kienda kule Tabora wanasema mpapa, mpapa wenyewe ndio huu, lakini watu wa pwani tunauita mpapatiko. Huu mti una maajabu sana, kuanzia maua, mizizi, magome mpaka majani, ni tiba kubwa sana. Na leo nitazungumzia kwa kutibu maradhi machache tu. Kwa yule ambaye anapata shida ya kupumua, basi kunywa hii itakusaidia sana. Lakini wale wenye shida na uvimbe kwenye figo na matatizo ya figo, chemsha huu, kunywa, utakwenda kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini una tatizo la shinikizo la damu, unataka kuipunguza, lakini kupunguza sukari ya damu, basi tumia huu mpapatiko. Lakini wale wenye maradhi ya utumbo, kudhibiti maradhi ya utumbo, lakini na maradhi ya utumbo, kunywa huu mpapatiko. Lakini matatizo ya moyo, kushindwa kwa moyo, kunywa huu mpapatiko. Matatizo ya ini, kunywa huu mpapatiko. Lakini kwa wale ambao wana shida ya kuharisha, kunywa huu mpapatiko. Lakini wale wenye matatizo ya upungufu wa damu, saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya utumbo, saratani ya ngozi, pumu ya ngozi, kifua kikuu, nodi za limfu kwenye shingo, degedege kwa watoto na minyoo, tumia huu mti wa mpapatiko. Sasa mimi napendaga kumwambia mtu chukua majani, magome mpaka mizizi, saga pamoja, unga wake huu ni dawa tosha kwa maradhi ambayo yanayekusibu, maradhi ambayo yanakusumbua. Lakini mpapatiko ndio mti ambao unaingia hadi kwenye tiba ya mapenzi kwa kuoga, kuchoma, kupaka kwenye mafuta. Watu wakupapatikie. Mwaga mwaga katika biashara yako, wateja wapapatikie biashara yako, puliza kwenye biashara yako.